Ziara ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nchini Ubelgiji imemfanya Mheshimiwa Tundu Lissu kuchukua fursa kwa kuomba kukutana naye kwa mazungumzo. Walifanikiwa kukutana na kuzungumza kwa takriban saa moja, na mazungumzo yao yaligusia kesi iliyomkabili Mheshimiwa Mbowe na wenzake. Na mazungumzo yao yaligusia kesi iliyomkabili Mheshimiwa Mbowe na wenzake kuwa haina manufaa yoyote kwake na kwa taifa kwa ujumla. Alisema hivi, hiyo kesi haisaidii nchi yetu, haisaidii serikali yake, haikisaidii chama chake, haikisaidii chama chetu, bali inamuumiza mwenyekiti wetu na familia yake, inawaumiza walinzi wake na familia zao. Nimemwambia rais afanye analoweza kufanya kwa mamlaka yake kama rais, ahakikishe kwamba hii kesi inaendelea mahakamani. Hakuna sababu hii kesi inaondolewa mahakamani. Hakuna sababu yote ya kuendelea na kesi ambayo kila mtu anaona na ushahidi unaonyesha mahakamani kwamba ni mambo ya kuungaunga, amesema Tundu Lissu. Pia amegusia kumweleza rais kuhusu zuio la vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Amemwambia afute katazo hilo ili sheria ifuate. Alisema hivi, nimemwambia rais kwamba mjadala wa katiba mpya utakuwa ni mjadala mrefu, lakini ni muhimu tujadili masuala haya. Vilevile, mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki amemweleza Rais Samia juu ya azma yake ya kutaka kurudi nchini Tanzania, lakini amemwomba sana Rais Samia kwa kutamka wazi kwamba atakuwa salama ili kumtoa wasiwasi, na akasema Rais Samia amemwambia aondoe shaka, atalifanyia kazi. Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.